Ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji mahali popote ulipo. Asante sana mwelekezi wangu Ben Kamuti kutoka upande wa Studio B. Bila shaka nimekupokea katika njia iliyo mufti kabisa. Kumbuka mtazamaji, endapo ndo kwa sasa unafungua runinga yako ya KBC Channel 1, kipindi ni Zinga kwa ushirikiano na GMK. Ni kipindi ambacho mtazamaji kila siku ya Jumanne kuanzia saa 2 hadi saa 3 ukujia kupitia ushirikiano wa Radio Taifa na KBC Channel 1. Mtazamaji, kumbuka ni kipindi ambacho tunaangazia masuala yenye umuhimu wa kitaifa, ikiwa ni masuala ya kiuchumi, masuala ya kiafya, masuala ya kispoti na zaidi ya yote masuala ya kisiasa. Mtazamaji, ni Jumanne nyingine tunapokutana hewani kupitia ushirikiano kama nilivyosema wa KBC Radio Taifa na KBC Channel 1. Hii leo mtazamaji, tunataka kuangazia masuala tofauti yanayochipuka nchini na kwa undani kuzungumzia mustakabali wa taifa letu la Kenya. Mtazamaji, swala kuu wiki iliyopita ilikuwa Rais William Ruto kuvunja baraza la mawaziri, maandamano ya vijana wa Gen Z, na vile vile pia kulikuwa na swala la zaidi ya miili 10 kupatikana katika chimbo ama timbo la Kware. Mauaji ya kinyama yanaendelea kushuhudiwa na yaliyoripotiwa humu nchini. Mtazamaji, studioni nina wageni wawili ambaye tayari mmoja kishafika hapa ndani ya studio. Tunaye ndugu Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Vocal Africa, na katika muda usio mrefu tutakuwa tunaungana naye mbunge wa Mbeere ya Kaskazini Mheshimiwa Geoffrey Ruku. Upande wa pili yupo mwenzangu Dora Manya. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Usicheze mbali, tunaenda nalo, ama vijana wenyewe wanakuambia tunaanguka nalo. Karibu sana Hussein Khalid ndani ya studio zetu za Radio Taifa.
Asante sana Rashid. Ni furaha sana kuwa hapa. Nafikiri ni muda kabla niwe KBC, lakini tunashukuru Mungu.
Ndiyo.
It's another day na tuyazungumzie masala ambayo yana wahusu wa Kenya moja kwa moja.
Naam.
Naam.
Muda mrefu sana nimekuzoea pwani ya Kenya. Siku hizi umehamia hapa kwetu Nairobi ama vipi?
Kenya ni Kenya na saa zingine inabidi, unajua. Sasa ndiyo tuko hapa Nairobi kushirikiana na niko katika shirika la Vocal Africa ambalo ni shirika linajaribu kuangazia masala ya bara zima la Afrika.
Ndiyo.
So tukiwa hapa tunajaribu kuzungumzia hisia za wananchi wa mashirika, nchi tofauti na kujaribu hasa kuleta ule umoja wa Afrika. Shida ya Kenya iwe ni shida ya Uganda, shida ya Uganda iwe ni shida ya Nigeria, ya Nigeria iwe ya Botswana. Na hilo ndio lengo letu. Naam.
Na mtazamaji, Hussein Khalid si mgeni katika runinga zako, umekuwa ukimuona sana. Ni miongoni mwa watetezi wa haki za kibinadamu wachache sana ambao hujitokeza mbele mbele kwa wakati wowote kunapotokea swala lolote. Kwa hiyo vile vile pia tutakuwa tunashirikiana naye katika mustakabali wa kipindi hiki katika muda wa dakika takriban 50 zijazo. Hussein, Rais William Ruto ameelekeza kidole cha lawama kwa shirika la Ford Foundation akilituhumu kwa kufadhili maandamano ya vijana ambayo yamekuwa yakiendelea nchini. Labda shutuma hizi zinaweza kuathiri vipi uhusiano wa Kenya na mashirika ya kigeni? Na je, ni hatua zipi za kinidhamu ambazo zinaweza kuchukuliwa dhidi ya shirika hili? Na haswa wewe mmoja nimekuona mara kadhaa katika maandamano. Je, ni kweli Ford ina wafadhili?
Kwanza kabisa, kabla ya kuuliza ni hatua gani zinaweza kuchukuliwa dhidi ya hilo shirika, hebu tuangalie historia fupi ya haya maandamano na serikali msimamo wake. Nafikiri sio mbali sana baada ya maandamano kuzuka, serikali, viongozi mbalimbali katika serikali walisema kwamba haya maandamano yamefadhiliwa na mabilionea wa Mount Kenya. Nafikiri hiyo iko wazi katika habari, katika chapisho za magazeti, serikali, baadhi ya wakuu serikalini walisema hivyo. Baada ya wiki hivi, baada ya siku kadhaa, tuliona kidogo hiyo theory ikibadilika. Tukaambiwa kwamba wanaofadhili ni mojawapo ama watu wa aliyekuwa rais wa Kenya, Bwana Uhuru Kenyatta. Baada ya muda sio mrefu tena ikabadilika, tukaambiwa nafikiri ni Russia, Putin, sijui majina yakajitokeza. Sasa tena tunaona wimbo umebadilika. Tunaambiwa sasa ni Ford Foundation. Hatujui kesho tutaambiwa ni nani na kesho kutwa tutaambiwa ni nani. Kwa hivyo kabla ya kuulizia hatua ni tujiulize, je, ni kweli?
Na kwa mujibu wa yale mimi ninayoyajua, kwa sababu nimekuwa katika haya maandamano na nimeona hapa na pale, kila mtu amejitokeza kutoa mchango wake, kila Mkenya. Nafikiri wanasiasa, kwa sababu wao wanapopanga shughuli zao, wanapopanga tuseme labda maandamano ama wanapopanga zile rallies, huwa mara nyingi wanatoa pesa zao. Wanatoa pesa kuwavutia watu waje kwenye vikao, wanalipa watu ili waweze kufikisha watu pale. Sasa wao hawaamini katika akili zao kwamba watu wanaweza kuja peke yao. Kwa hivyo hili ni swala ambalo wanasiasa na pande zote mbili wamelizoea kwamba lazima watoe pesa wafadhili kujaza watu katika vikao vyao. Lakini hili swala mimi ukiniuliza Rashid kama Hussein Khalid, kusema kweli wako wafadhili, na wafadhili ni wa Gen Z wenyewe.
Aha, kwa hiyo ni kweli wafadhili wapo.
Wafadhili ni wa Kenya, wapo na ni wao wenyewe wananchi. Hakuna mtu amelipa mtu kuchukua maji na simu kwenda town. Kwa yale ninayoyajua mimi, wafadhili wa haya maandamano ni wa Kenya wenyewe. Ni yule mama anayempa mtoto wake fare kumwambia kama unaenda ndio hii fare, ujichunge uwe salama. Mfadhili ni yule kijana mwenyewe ameamua pesa zake mwenyewe, anataka kutengeza t-shirt yake. Maanake tunaona kila mtu anapokuja anakuja na bendera yake, kila mtu anakuja na hivi, na hao ndio wafadhili ni Wakenya wenyewe. Na nafikiri serikali pamoja na viongozi wa kisiasa, kwa sababu tunaona sasa wameungana, waache kuhadaa Wakenya, kujaribu kila siku kutoa kila aina ya story kusema oh, ni huyu anafadhili, huyu anafadhili. Wanaofadhili haya maandamano ni Wakenya, na hasa wao wanasiasa kwa kushindwa kutekeleza majukumu yao ndiyo yanawapa hawa Wakenya imani ya kutoa fedha zao kuingia na kujitokeza kwenye maandamano ya amani.
Kwa hiyo si kweli kwamba kuna mkono wa mtu.
Kimimi ninavyojua na pale nilipofika na nilivyojihusisha kwa njia moja ama nyingine, sijaona mkono wa mtu ama wa shirika ama wa kitengo chochote kile tunaweza kusema wametoa fedha ati za watu kwenda kufanya maandamano kuingia barabarani. Mimi kama Hussein Khalid sijaona kabisa mambo kama hayo.
Alafu kuna kitu ambacho kinajitokeza, kuna Gen Z na ndani yake pia muko nyinyi mashirika ya kutetea haki za kibinadamu. Sijui mnaingiliana vipi hapa?
Naam, sisi kama mashirika, na ukiangalia hasa ukifuatilia wengi ambao wanazungumzia haya maandamano, mashirika ni kusisitiza kwamba haki ya kuandamana ipo. Na hilo sio jambo ambalo mashirika wanazungumzia. Hiyo ni katiba iliyopigiwa kura na Wakenya. Tunazungumzia masala ambayo yako kwenye katiba ya Kenya kipengele cha 37 kwamba kila mtu ana haki ya kuandamana kwa amani, kuweza kupeleka petitions, kudemonstrate. Hiyo ni haki ambayo ipo kwenye katiba ya Kenya. Kwa hivyo mashirika mingi yakiwemo Vocal Africa, kitu tunachosema ni kwamba serikali lazima iheshimu katiba ya Kenya. Pale watu wanapojitokeza kwa amani, ukiangalia wengi hawa wa Gen Z ni mtu anakuja na simu yake, wafanye TikTok, waoneshe kwamba wameghadhabishwa na yale mambo yanayoendelea, waoneshe kwamba wao wanataka kujitokeza kuhesabika kwamba wameleta mabadiliko, na hilo ni jambo zuri. Wanasiasa wanafaa kufurahia kwamba demokrasia ya Kenya inasonga mbele, kwamba vijana wetu sio wale vijana wa kitambo, hawa ni vijana ambao wako na hamu ya kuiona nchi ikisonga mbele. Hili linafaa kuwa jambo la kusherehekea. Hawa vijana wameamka. Leo hii kila kukicha tunaona hasa serikali, samahani najua niko KBC hapa, hasa serikali inapinga, ni kama hawaamini hawa vijana waliwapeleka shule. Rashid, hawa si wale vijana wa miaka 10, 15, wengi wamesoma, wamepata elimu ya bure kutoka kwa Kibaki, wengi wamefika hata vyuo vikuu. Hawa Gen Z sio ile generation iliyokuwa pale kitambo, as they say they are not our parents. Kwa hivyo ni jambo zuri hapa, sisi tunafaa kuembrace hawa vijana, tuwafurahie, tuhakikishe kwamba tumewasaidia. Lakini ni la kusikitisha ni kwamba kila kukicha serikali na wanasiasa wanakashifu vijana ambao wanatekeleza haki zao. Ni jambo la kusikitisha sana.
Bila shaka mtazamaji, ikiwa hivi sasa ni saa 2:18 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Endapo ndo kwa sasa unafungua redio yako, hii ni KBC Radio Taifa, sauti ni ya Mkenya. Endapo ndo kwa sasa unafungua runinga yako, hii ni KBC Channel 1 TV. Kipindi hewani ni Zinga, na vile vile pia Good Morning Kenya studioni nikiwa naye mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Vocal Africa, Hussein Khalid, na bado tunamsubiri mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku atakapoungana nasi, bila shaka tutakuwa tunasonga mbele. Nikirudi kwako ndugu Hussein, vijana hawa ambao kwa kweli wameleta mwamko katika siasa na vile vile pia katika historia ya taifa letu la Kenya, wamekuwa na demands mbalimbali kwa serikali chini ya Rais Daktari William Ruto, na miongoni mwa yale ambao vijana wameshinikiza, rais ameweza kuyakubali na mengine bado anayafuatilia polepole.
Naam. Naam.
Lakini kwa nini vijana hawataki bado kuacha maandamano ilhali yale matakwa ambayo amekuwa mapendekezo wanayotaka rais ameanza kuyashughulikia?
Naam, ni kweli kabisa, na hatuwezi kusema kwamba hatujapata mazao kutokana na yale maandamano yaliyofanyika. Bila shaka tumeona kwamba kuna hatua zilizochukuliwa na tunafurahia kwamba hizo hatua zimeweza kuchukuliwa na kwamba tunaona nchi inasonga mbele. Nafikiri baadhi ya hatua ambazo zimechukuliwa ni ule mswada wa fedha kutupiliwa mbali, vile vile baraza la mawaziri ambao kwetu sisi tunaona hawa mawaziri walikuwa ni wafisadi, kulikuwa na sakata tofauti tofauti, wengine wao walikuwa wameshindwa kutekeleza kazi. Kwa hivyo ile baraza kuondolewa ni jambo zuri. Vile vile kuondolewa kwa wa Inspector General pia ni hatua ambayo imechukuliwa, lakini tunasema tulikuwa na madai ama matakwa kadha wa kadha ambayo tungetaka kuyaona yakiweza kutekelezwa na kuweza serikali kuweza kuwajibika. Ndio kwa maana sisi bado tunaunga mkono yale maandamano kuendelea, kwa sababu inaonekana hiyo tu ndio lugha serikali inakubali kufuatilia. Ni maandamano ya amani. Kwa hivyo tunasema mojawapo kwa mfano ya mambo ambayo tunataka kuyaona, Rashid, masaa 42 tumeona mshukiwa, tutamwita bado ni mshukiwa manake hatuna hakika, mshukiwa wa mauaji ya kule Kware ameweza kushikwa. Hivi sasa kwa mujibu wa stakabadhi tulizonazo, mauaji ya kiholela yaliyotokea katika haya maandamano yanaendelea kufika 50 hivi. Kwa hivyo imepita hata ile idadi ya yule aliyeua. Hadi hivi sasa hakuna hata askari mmoja aliyeshikwa ama tuliambiwa huyu anachukuliwa hatua kwa yale maovu. Na uzuri wa hii Generation Z, Rashid, ni kwamba hawazungumzi tu, wanakupa paka ushahidi. Leo hii unataka kuniambia serikali haijui nani alimpiga tear gas mwanahabari? Iko wazi kabisa yule askari alifanya hivyo. Hawa Gen Z wanakueleza mpaka anapoishi, mpaka familia yake, mpaka watoto wake, mpaka namba yake ya simu. Kama serikali haina, wamekupa tayari, iko hapo. Hata ukitaka asalimiwa atasalimiwa. Kwa nini serikali haijachukua hatua kwa hawa askari? Hii tabia ya impunity ambayo serikali kila siku inatetea. Kijana wa miaka 12 Kennedy amepigwa risasi na maisha yake kumalizwa. Leo hii unataka kuniambia serikali imeshindwa kuchukua hatua kwa yule aliyefanya hivyo? Kijana wa miaka 16 juzi tumemzika Lang'ata Cemetery, amepigwa kichwa kulingana na postmortem inaitwa blunt force trauma. Na wako wengine wengi, kina Rex, kina Evans, kina Ibrahim, hawa wote ni vijana ambao wamepoteza maisha yao, lakini serikali haijachukua hatua yoyote. Vijana wana hasira, wana ghadhabu. Leo hii utamwambia nini mamake Rex ama mamake Ibrahim? Haki iko kweli katika hii nchi? Kwa hivyo kuna mambo kadha wa kadha, Rashid, serikali haijafanya na inapaswa kutekeleza. Ndio kwa maana watu wanasema tuendelee mpaka tupate yale mambo ambayo hii nchi inyoke. Ndio tuseme sasa hakuna mtu ana haja ya nafasi sijui za rais ama nani ama nani. What people want is to change the system. Naam.
Kuna swala linajitokeza, utakubaliana nami kwamba kuwa kiongozi wa taifa si kazi rahisi.
Kweli.
Kuna maswala mengi sana, hata wakati mwingine unakosa kula, unakosa kulala. Ndio vijana wamekuja na mwamko mpya, wameweza kuja Na matakwa mbalimbali, lakini swala Bwana Hussein Khalid linakuja hapa. Mara ngapi rais amewaita vijana? Vijana wanasema wao ni partyless, leaderless. Sasa hata katika nyumba zetu wapo viongozi, kwa nini vijana wanakuwa wagumu? Okay, yule ni rais, mkamuita aje X, akaja mkazungumza naye, lakini Hussein, mimi mahali ninapokaa hakuna kitu muhimu kama dialogue. Lakini kwa nini vijana hawataki dialogue? Wanataka tu fanya hivi rais, fanya hivi rais, yule yuko pale kikatiba.
Sisi nikiwemo mimi mwenyewe nimeona dialogue mara nyingi sana katika hii nchi.
Naam.
Na nafikiri dialogue ya mwisho tuliona ni ile matokeo ya NADCO. Tuliona dialogue nafikiri upinzani pamoja na serikali. Nauliza outcome ya hiyo dialogue imekuwa nini? Tumeona mara ngapi watu wakifanya dialogue katika hii nchi?
Ndio.
Kisha matokeo yake ni nini? Kwa hivyo muhimu tunaweza kufanya dialogue kwa mambo mengine, lakini kuna yale mambo watu wanasema the bare minimum ambayo yanataka kufanyika.
Ndio.
Na hayo mambo the bare minimum does not require dialogue. Ni mambo ambayo yanajulikana, ni mambo ya wazi. Nani hajui kwamba katika baraza hilo la mawaziri kulikuwa na watu walikuwa na kesi za mauaji? Nani hajui katika hilo baraza la mawaziri kulikuwa na watu walikuwa na kesi za ubakaji? Lakini hawa watu wako kwenye serikali. Nani katika serikali leo hawajui kwamba nafasi ya prime cabinet minister is an unconstitutional position? Leo hii dialogue ni ya nini? Hatujui kwamba huyu Musalia Mudavadi nafasi yake ya prime cabinet minister is unconstitutional. Nani hajui? Do you need a dialogue kusema kwamba hii nafasi haipo kwenye katiba? You don't need a dialogue for such things. Ni kitu cha wazi. Sisi tunakiuka sheria, tunakiuka katiba, kisha tunasingizia. Na tumeona katika historia dialogue ndio inatumiwa kuzuia mambo kutekelezwa. Kwa hivyo huo ndio msimamo, na tunasema kuna mambo nafikiri tuliyataja. Kwa fedha, kila siku sisi tunaambiwa serikali ina kodi, inachukua loans ili tuweze kulipa. Leo hii tunasema wage bill, nafikiri alikuwa ni aliyekuwa waziri Moses Kuria alisema sijui asilimia ngapi inatumika. Haya ni mambo lazima tuweze kuyazungumzia yaliyoko wazi kabisa. Kila siku tunaambiwa tunachukua fedha tunalipa. Hii deni ni ngapi? Hawa Wakenya waambiwe deni ni ngapi?
Shikilia hapo hapo mtazamaji, na sasa tunajiunga na Mheshimiwa Geoffrey Ruku ambaye ni mbunge wa Mbeere ya Kaskazini ambaye amejiunga nasi. Karibu sana Mheshimiwa Ruku ndani ya studio zetu.
Asante sana.
Waswahili wanasema kawia ufike na umefika. Karibu sana mheshimiwa. Kabla kuja kwako tayari kwa tumeanza gumzo hapa na ndugu yangu Hussein Khalid kuhusiana na maswala mbalimbali, lakini pia nikushirikishe wewe kwa njia moja ama nyingine. Rais juzi alivunja baraza la mawaziri Mheshimiwa Ruku, na je, Wakenya watarajie nini kutoka kwa rais, na kisheria rais anaweza kuhudumu kwa muda gani bila mawaziri?
Katiba yetu ya Kenya inapatia rais nguvu ya kuunda cabinet. Na pia inapatia rais nguvu ya kufuja ile baraza la mawaziri. Tunatarajia ya kwamba rais ataleta mawaziri wapya. Kuna wengine pia wale ambao walikuwa katika baraza la waziri, wengine wataweza kurudi pale katika hiyo cabinet, na pia kuna wengine kutoka mrengo wa ODM tutawaona wakikuwa mawaziri na pia kuna wabunge ambao watakuwa mawaziri.
Mheshimiwa, umezungumza na rais before uje hapa nini? Maana uko na data.
Niko najua kwamba kutoka mahali mimi na keti najua hayo itafanyika.
Ndio. Sasa itakuwa inamaanisha nini kitu kama hicho? Labda umesema kuchukua viongozi wa upinzani, labda kuchukua tena wabunge kuwafanya mawaziri. Mmoja anajiuliza.
Inamaanisha ya kwamba hii nchi yetu iko katika hali ya hatari, iko katika hali ambayo ile tunaita external attack, na pia iko katika hali ngumu ya madeni.
Aha. Ndio.
Nimesikia ndugu yangu hapa anaongea maneno ya madeni, iko katika hali ngumu ya madeni. Na ni vizuri ya kwamba mahali nchi imefika, viongozi wote Hawe ni kiongozi wa upinzani ama kiongozi wa pande gani, wakuje kwa meza, waketi, waongee, waambiwe kinagaubaga ukweli ya maneno ni kwamba nchi yetu, taifa letu liko namna hii.
Ndio.
Kama liko namna hii, jameni, tufanye uamuzi, tufuje taifa letu, ama tufanye uamuzi ambao itaweza sisi zote kama Wakenya kushikana ili taifa ya Kenya idumu. Mahali tuko ni mahali ambao ni hatari sana, ndugu yangu.
Ndio.
Ukweli ya mambo ni kwamba tuko katika attack, ile tunaita external attack kutoka nchi zingine za kigeni.
Kutoka wapi?
Na hiyo ndio ukweli. Tukiwekelea information yote ikiwekelewa kwa meza. Unajua, nimekuja kugundua ya kwamba kuna tofauti kubwa sana ya communication. Maneno yale ambayo serikali inajua na maneno yale wananchi wanajua ni kama usiku na mchana. Kwa hivyo ni vizuri viongozi wote waketi kwa meza, awe ni Raila Odinga, awe ni Kalonzo, awe ni Uhuru Kenyatta, awe ni Musalia Mudavadi, awe ni kila kiongozi ambao ako katika ile afa ya kijamii, wakae chini. Wale ambao wako na uwazi wa maneno waekelee hapo kwa meza, waambiwe kulingana na ndeni yetu iko namna hii, kulingana na external attack ile tuko nayo kutoka nchi zingine ndiyo hii. Kuweka maneno waziwazi. Halafu sasa wale viongozi waseme ya kwamba sasa jameni, kama mnataka tusarabatishe nchi yetu ya Kenya ikuwe a banana republic, ikuwe ile tunaita na kimombo anarchy, iingie katika nchi yetu ya Kenya, ndio hii, tuendelee, ni nyinyi mtasema. Na ya kwamba ni kwamba Kenya ni nchi ambayo kama tutaweza kupata furugu kama ile ambayo tuliona ile siku ingine, ama furugu ambayo itaweza wananchi kuingia pale Ikulu na kumfurusha rais wetu, na kuambia kwamba Eastern Central Africa itachomeka, Uganda itachomeka, Burundi itachomeka, Somali itachomeka, Rwanda itachomeka, Sudan iko hapa, South Sudan itachomeka. Already Sudan unajua huko ni vita. Tutakuwa katika hali ngumu zaidi ya amani katika ile eneo la Afrika Mashariki na katikati ya Afrika.
Kaka, kabla kurudi kwake Hussein Khalid ambaye ni afisa mkuu wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Vocal, kabla uje mheshimiwa, ulikuwa tumezungumza naye na amesema kwamba haoni kama njia ya mazungumzo, njia ya dialogue ni njia mwafaka ya kuweza kutatua matatizo ambayo taifa yanalikabili. Sijui upande wako kama mtunga sheria swala hili unalionaje?
Unajua kwamba sio kila jambo ambao tunasema tutunge sheria, na sio kila jambo ambalo tunasema katiba yetu inaguzia. Kwa sasa siwezi kuwa katika hii runinga niseme taifa hili na hili linaleta vita katika nchi yetu ya Kenya, lakini ukweli wa kwamba ni kwamba miezi 4 ambayo iliyopita vijana wadogo vijana wadogo wadogo wa miaka 20, 21, 22, 20 walichukuliwa wakapelekwa katika nchi zingine. Kuna vijana ambao wako huko nchi za Ulaya, sitaki kusema hiyo majina kwa sasa, ambao wanatumika kumombo rais katika social media. Kuna zile ambazo pia zinaitwa bots ambazo zimekuwa created na nchi zingine za kigeni ambazo zinaweka maneno cheche, maneno ambayo ni mbaya, maneno ambayo ni ya kuangusha nchi. Na ukweli umepatikana, unajulikana vile maneno yote inatembea kwa sababu uwezi, unajua kuna kitu inaitwa regime change. Na hii kitu sio kitu ati ya mzaha ama watu wanaongea wakiwa na vichwa mbaya ama ati ni propaganda. Sasa ni vizuri wale viongozi, juu sio maneno ambayo tunaweza enda mkutano pale Uhuru Park watu waanze kuongea maneno kama hiyo. Ni vizuri wakae chini pale waambiwe, sasa angalia, Maneno ndio hii ilitoka hapa ikaenda hivi ikaenda hivi, yote ndio hii. Yale ambao iko ni sisi kama viongozi wa Kenya, kwanza tushikane juu kuna tofauti ya serikali, kuna tofauti ya the government and the state. Tunaweza toa serikali tuweke serikali ingine, na hiyo tulifanya mwaka wa 2022, tukatoa serikali ile ilikuwa tukaweka ingine, lakini state ya Kenya ingali inasimama. State nayo ni nini? Kuna mbunge, kuna koti, kuna maneno ile ingine ya executive. State kuna jeshi. Wakati tutaenda kufuja state, sisi kama Wakenya, ndugu yangu, we will never ever be the same again.
Okay.
Watoto wetu, watoto wa watoto wetu watapata shinda, watapata hii Nairobi hii tunaona ikiwa inakaa sawa sawa, ndugu yangu, itachukua wiki moja tu iwe imesarabatika yote, iwe hakuna nyumba hapa ambayo inasimama.
Asante, asante mheshimiwa.
Kwa hivyo ni vizuri jameni, tuitikie, tukuje pamoja kama wananchi wa Kenya, kama taifa la Kenya, kama viongozi, tushikane, tukue kitu moja. Matatizo yetu tunaweza tatua tukiwa tumeketi. Na ile ingine ya ukweli ni kwamba unajua, kabla mimi niingie bungeni, sikuwa maneno ingine, sikuwa na njua mingi sana.
Asante kwa kauli. Naam.
Sisi wa mbunge tukiwa tumekaa pale katika kamati ya mbunge, tuko na nguvu ya kuita fulani fulani, na anakuja na anakula kiapo, anasema ya kwamba yale ambayo mimi nasema hapa ni ya ukweli na ukweli peke yake. Si wanakulanga kiapo wakiwa katika kamati ya bunge, wanatuletea information, wanatuelezea maneno iko namna hii namna hii namna hii maneno ambayo ili haina mingi haina wananchi. Unaambua sasa, ndugu yangu, hii ndio ile maneno tuko nayo, wewe fanya uamuzi. Unajua mimi kwangu kama mbunge nataka barabara sifanywe, nataka maji, hakuna maji, nataka stima, hakuna stima, hospitali dispensaries hakuna. Lakini sasa mawaziri wanakuja nasema sasa, najua niko pale kurepresent watu yangu ya Mbeere North,
Ndio.
na almost 95% ya barabara za Mbeere North hazina lami. Zile mboma ambazo ziko na maji ya mfereji kule Mbeere North, over 90% hakuna maji. Stima niko na 680 villages ambazo hazijaiona stima kutoka dunia yetu yumbwe. Na ukifanya kila kijiji kiko na boma kama 100, au ni familia ngapi? Over 68,000 families. Piga hesabu kila familia useme iko na watu 10. Hao ni watu wangapi? Ni watu wengi sana ambao hawajaiona stima katika nyumba zao. Sasa mimi nataka stima kwa watu yangu, mimi nataka barabara kwa watu yangu, mimi nataka maji kwa watu yangu. Lakini maafisa wakuu wa serikali wanakuja wananipatia ripoti. Naona hata kama nataka stima itapatikana vipi? Na hakuna fedha ya kufanya yale maneno.
Shikilia hapo hapo mheshimiwa. Shikilia hapo hapo mheshimiwa, tutarudi. Mtazamaji, ni kauli yake mbunge wa Mbeere ya Kaskazini Mheshimiwa Geoffrey Ruku ndani ya kipindi Zinga. Nirudi kwako ndugu Hussein Khalid. Nadhani umemsikia mheshimiwa akisema kwamba Kenya is facing external attack, na pia vile vile pia amesema kuna baadhi ya vijana ambao wako Ulaya, hataki kuwataja, wanajulikana kuchochea katika maswala mitandao ya kijamii. Sijui swala hili kabla kuendelea mbele unalichukuliaje?
Mimi sijui, yeye ndo mwenye ushahidi. Kama konao ushahidi awaeleze wa Kenya, maanake huu ni wakati wa ukweli. Kwa hivyo kama kuna vijana ambao wako Ulaya na hivi sasa ni wakati wa uwazi, ni vizuri watu wapeane ushahidi so that tuweze kusonga mbele. Tusiwe tu tunazungumza maneno. Kama rais ako na ushahidi kwamba kuna mfadhili wa Kenya, safari hii wanataka uwazi. Na hilo ndio tumesema tunataka kusonga mbele kwa uwazi. Sisi si wanasiasa.
Hayo maneno nimesema iko na ushahidi, na pia rais ako na hiyo habari.
Let me finish please, mheshimiwa. Umeongea, wacha na mimi niongee. Sisi tunasema huu ni wakati wa ukweli. Tafadhali, sisi si wanasiasa.
Ndio.
Wengi ni mawakili, vijana wa Gen Z wamesoma, tunataka ushahidi. Sisi wajua mambo ya kusema ni Russia, ni Mount Kenya, Ni Ford Foundation, ni nani, ushahidi. Na sisi ni watu ambao tunafuata katiba. Katiba inasema mtu yoyote akishukiwa, leta ushahidi, twende mbele. Hata sisi hatutaki watu ambao wana siasa tuweke kando. Safari hii tunasema nchi isonge mbele kwa njia ya sawa, kwa njia ya haki. Kwa hivyo huo ndio msimamo wangu na nafikiri ndio msimamo wa Wakenya wengi. Kama mtu yoyote ana shaka ama ana nini, Rashid, wewe unafanya jambo fulani fulani fulani, tafadhali tuseme na tulete ule ushahidi, huo mtu achukuliwe hatua, kwa sababu sote tunataka kujenga nchi yetu hii. Nafikiri pia mheshimiwa atakubali hivyo. Naam,
Lakini Bwana Hussein, kuna swala linajitokeza kama nilivyosema pale awali kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya si kitu cha rahisi. Una lead wa Kenya zaidi ya milioni 60. Tuseme hawa milioni 60 wa Kenya, kila mtu aje na matakwa yake kwa rais, rais atafanya kazi gani?
ndio mimi nasema I pity anyone who is a leader wa hawa Gen Z wakati huu, kwa sababu hawa si vile vizazi vyetu vya awali na vingine. Hawa ni watu at the click of a button ako na information yote ako nayo hapo. Wajua sisi tulikuwa tukiambiwa viongozi wanataka watu wabakie bila elimu, wabakie ili wakipata elimu wanaku. Sasa hii generation ambayo iko hivi sasa, mimi mwenyewe siwezi penda kuwa kiongozi wa hao, manake kila information wako nayo. Ukiwaambia hivi wanakupea hii, ukiwaambia hivi wanakupea hii. Kwa hivyo ikiwa tumekubali na tumechukua lile jukumu, tumeenda kuomba sisi wenyewe kuwa viongozi wa hii generation, tafadhali tujitayarishe. Na ikiwa tuko katika hiyo nyadhifa, ni ukweli, sio rahisi tu, hata viongozi, hata wabunge, si rahisi kuwa viongozi wa hawa vijana. Lakini ikiwa tumekubali na tuko katika hizo nafasi, basi tukubali kwamba tutaleta ule uwazi, tutahakikisha kila kitu kiko sawa, tutahakikisha tumefuata katiba, tumefuata sheria, because tusipofanya hivyo hawa watoto watakukaranga, manake sio wale ambao tulikuwa tunafikiria.
Lakini ni watoto wetu, tumewazaa wenyewe, tukarange vipi Hussein?
And it is good. It is good because that is the country that we have all yearned for. Transparency, accountability na mambo kama hayo. Sasa shida iliyopo ni kwamba tuko na generation, viongozi wako katika generation tofauti, kwamba wao watasema Kenya iko na deni na lazima tuende tukope ili tuweze kulipa.
Ndio.
Sasa mimi mwenyewe sijawahi kusema kweli na utetezi wangu na kwamba ni wakili na kwamba nimefanya, sijawahi kukaa nikafikiria hii deni ni ngapi na tunalipa ngapi kila mwezi ama kila mwaka. Ni hawa vijana sasa wamekuja wanauliza hayo maswali. Mimi mwenyewe pia nimesema by the way, hebu tunaweza ambiwa tunadaiwa pesa ngapi? Ni shilingi 10. Na katika hizi shilingi 10 tumelipa ngapi hadi sasa? Shilingi 4. Tunadaiwa ngapi? Ni 6. Na hizi 6 tunazilipa vipi? Ni shilingi moja moja kila mwaka, tunalipa shilingi 2 kila mwaka. Mimi mwenyewe sijawahi kufikiria, nimeipata sahihi kwa haya maandamano. Vijana wanapopost wanasema deni ni ngapi, tuambiwe tunalipa ngapi, tunalipa vipi. So unaona, so lazima viongozi watambue kwamba hii generation ambayo tuna deal nayo si generation yao. Hii ni generation ambayo sijui tutasema vipi, wameamka, wanataka majibu, na ikiwa hatuko tayari kwa uwazi na uwajibikaji, ndio pale nikasema tutakuwa kwenye shida.
Nirudi kwako Mheshimiwa, nadhani umeweza kumsikia Hussein Khalid vizuri sana alivyozungumza, ni kwamba hakuna ambaye anataka kuona taifa la Kenya likiingia katika moto kama ulivyotoa kwamba Kenya ikiingia motoni basi Afrika Mashariki na Kati yote itakuwa inaumia. Na kama alivyosema, hiki ni kizazi ambacho si kizazi sawa na chingine, wana maono, wana matakwa, na nadhani pia kule kwako Mbeere Kaskazini vijana kama hawa wapo. Wasikilizwe vipi hawa vijana, matakwa yao yakubaliwe, Mheshimiwa Ruku?
Unajua, kuna wakati serikali ya Kenya ilikuwa na wizara ambayo inaitwa Rural Development. Kuna wakati serikali ya Kenya pia ilikuwa na wizara ambayo inaitwa Ministry of National Economic Planning. Kuna wakati pia serikali ya Kenya ilikuwa na wizara ya Justice and Constitutional Affairs. Na wakati kulikuwa na hiyo wizara ni wakati ambapo Wakenya walikuwa wanataka katiba mpya, walikuwa wanataka sheria ziundwe ambazo ni za demokrasia, ambazo ni zinazingatia maneno ya justice.
Wakati ya economic development, wakati Kibaki aliingia katika serikali na Kenya, uchumi ya Kenya ilikuwa katika hali mbaya. Na katengeneza ile economic planning ministry. Kwa sasa mimi namsihi rais wetu, wakati atakuwa naunda baraza la mawaziri, lazima akuwe na wizara ambayo itaegemea kuangalia maneno ambayo ni ya hii generation tunaita Gen Z.
Naam, naam.
Maneno ya vijana iangaliwe kwa upana na iangaliwe, sio maneno ile tunaita youth minister of, hapana.
Naam.
Sijui vile advisors wake ama yeye na wale wengine wanafanya kazi karibu na yeye, vile ambao watakuja na mkataba, I mean, a framework itakuwa inakaa namna gani.
Yes.
Lakini naona ni vizuri tukuwe na wizara ambayo inaangazia yale maneno Gen Z wanataka.
Naam.
Wanataka transparency, wanataka kuwa kijua serikali iko na mikakati gani. Lazima tuitikia kwamba serikali yetu imepata alama ya chini sana katika communication ya yale serikali inayofanya.
Naam.
Hiyo imepata alama ya chini sana. Unakuta rais anatia bidii, rais anafanya kazi usiku na mchana, lakini ile kazi ambayo anafanya kudhibiti uchumi yetu ilikuwa imeharibika jamani. Alidhibiti maneno ya bei ya bidhaa tofauti tofauti, kuanzia unga, kuanzia mafuta, kuanzia maneno goods tofauti tofauti.
Naam.
Akadhibiti yale, akadhibiti bei ya shilingi na dola, akadhibiti maneno mingi ya kiuchumi, maneno ya fertilizer, mambo ikakuwa imetulia as far as economy is concerned.
Ndio. Ndio.
Yale ambayo alifanya is not being communicated kwa Wakenya, haitokei vile inapaswa kuwa inajulikana.
But mheshimiwa, makosa ni yenu.
Lakini mbali na hiyo, makosa ni yetu hiyo, mimi nakubali. Hata rais amekubali kuna makosa. Na ndio maana amesema hii baraza la waziri haimsaidii, awafukuze waende nyumbani.
Na nyinyi ndio mliwapitisha ama baraza la mawaziri?
Ya, sisi ndio tuliwapitisha, lakini kwa sasa tumesema ya kwamba kuna wengine hata wakiletwa pale bungeni
Ndio.
na hii this is very serious. Wacha nikwambie ukweli.
Naam.
Ukweli ni kwamba, na tumeelezea rais, ni sawasawa utuletee mawaziri pale bungeni tupitishe, lakini kuna wengine pale hata ukiwaleta mara ya pili, kusema ukweli mbele ya Mungu, mbele ya katiba, hatutawapitisha.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Kuna wengine ambao tutapitisha. Kwa hivyo tunasema ya kwamba ni vizuri waziri, I mean rais akuwe na wizara ambayo itaangazia yale ambao Gen Z wanasema.
Naam.
Na Gen Z wasemi maneno ya youth, at youth wa employment.
Naam.
Hapana, hawa ni watu ambao wanaweza tengeneza pesa wakiwa kwa nyumba juu ya what we call digital economy. So tujue hii sio youth ile ilikuwa yetu sisi, rika hii letu na wakili hapa na pia wewe na pia mandugu yangu hapa. Ni rika ingine ambayo inaweza tengeneza pesa wakiwa nyumbani, wakiwa kwa room yao, na pesa inakuja kwa akaunti yao na wanakuwa sawa sawa. Kwa hivyo lazima rais akuwe na wizara ya kuangazia haya maneno ambayo Gen Z wanasema. Na pia lazima pia tukue na sheria na wizara ya economic planning. Juu yale ambayo tumekuwa tunafanya kwa sasa we are not financing an economic plan. We are financing projects. Projects. Mbeere North inataka project, tuweke project ya bilioni 2 pale Mbeere North. Mahali ingine inataka project kwa wakili hapa, I mean inataka project ya 5 billion, tunaweka project ya 5 billion. Lakini hatuna picha kubwa ya hiyo project ukifanya inasaidia uchumi ya eneo hilo namna gani. Kwa hivyo tukue na ile economic planning, lakini tunaweza ambiwa kuna department ya economic planning pale Treasury. Ni ukweli inaweza kuwa, lakini ile economic planning department ambayo iko pale Treasury haifanyi hiyo kazi Kama vile wizara, waziri, PS na technocrat wengi wakiwa wamepatiwa jukumu ati wewe tunataka tujue kesho tukikuita tuambie Kenya, economy ya Kenya inaelekea wapi, unatuelezea vizuri. Ukiitwa pale bungeni utuambie ni mikakati gani, planning imefanywa namna gani, unaweza tuelezea vizuri. Lakini kwa sasa jameni, ni waziri mmoja, Profesa Ndung'u aliyekuwa sasa sio waziri tena. Ako na maneno ya monetary policy, fiscal policy, economic planning, sijui nini, maneno mingi. Kwa hivyo tunataka waziri wa economic planning ambaye anaelewa hiyo maneno sawa sawa, na pia kukuwe na waziri mwingine wa finance wa kujua nayo pesa ya tutagawa pesa ya Kenya namna gani, policies za finance ziko namna gani, monetary and fiscal policies ziko namna gani. Lakini huyu mwingine naye apange uchumi wakiwa na rais.
Okay.
Na pia tukuwe na wizara ingine ya hawa vijana, na sio youth development, sijui itaitwa nini, ikarabatiwe sawa sawa, iwekwe maneno na itafutiwe mtu ambaye anaelewa hii generation, anaelewa unajua hii generation haiko Kenya peke yake, iko China, iko US, iko kila mahali.
Asante.
Tuweke darubini, angalia vile mbunge la UK ni watoto wangapi hapo wameingia mbunge, vijana wandogo wengi sana, 22 years, 23 years, 24 years, 26 years.
Vijana wengi sana.
Kwa hivyo hapo ndio dunia iko, hapo ndio dunia inaendelea. Sasa tuangalie hiyo maneno, vijana wameanza kuchukua wadhifa wa uongozi, na pia si ati mara ya kwanza kufanyika. Hii ni mambo ambayo imewahi fanyika na huko nyumbani. Hata wakati Kenya ilikuwa inachukua inapigana Mau Mau, ni vijana walikuwa wanaenda kwa msitu.
Okay.
Akina Dedan Kimathi walikuwa vijana.
Asante. Na muda wangu tuko na dakika kidogo sana, kwa hiyo ningependa labda mkichangia kama itawezekana tutumie the possible shortest time. Nikirudi kwako ndugu Hussein.
Naam.
Je, unahisi kwamba kuwa na government of national unity ndiyo suluhisho la current situation ya taifa letu?
No, mimi sidhani kwamba hiyo ndio suluhisho, kwa sababu tunajua katika siasa za nchi yoyote lazima kuwe na upinzani. Pasipokuwa na upinzani wa kucheck ile serikali, kunakuwa ile serikali inakuwa all too powerful. Na ni jambo la kusikitisha kuona kiongozi Raila pamoja na wengine wakisema kwamba wao wanataka kujiunga na serikali. Hilo ni jambo ambalo litazuia na litarudisha nchi yetu na demokrasia yetu nyuma. Kwa hivyo hilo tunapinga. La pili, umesema tukiwa kama tunapeana ya kumalizia, tunataka kuambia rais pamoja na wanasiasa na serikali, tuache side shows. Tuache side shows kuanza kusema oh, kuna wafadhili, sijui kuna nini. Kuna mambo ambayo yamewekwa hapa mbele na generation ya Gen Z. Hayo ndio mambo ambayo yatapeleka nchi mbele. Ikiwa serikali haiku withdraw finance bill leo, sijui tungekuwa vipi. Ikiwa serikali haiku dissolve cabinet, haya ni mambo ambayo yametupeleka sisi hatua nyingi mbele na yameleta manufaa kwa hii nchi. Kwa hivyo, kwa mfano, polisi wameua. Hiyo nitarudia, polisi wameua. Mheshimiwa anajua kuna wengi ambao wamekufa. Kuna video zimenasa kabisa askari akifanya maovu kwa waandamanaji. Kwa nini hachukuliwi hatua? Hata mmoja hajachukuliwa hatua, tutasema kwamba amefadhiliwa huyo pia kufanya hayo mambo. Kwa hivyo tuache side shows. Kuna issues ambazo ziko wazi kabisa, na rais kwa kupeana advice, tafadhali rais, wacha kusikiza wanasiasa wanakuhadaa, wanakuambia sema kuna wafadhili, wanakuambia shikilia hapo hapo. Rais, wanasiasa, they are misleading you. Listen to what the Gen Zs are telling you. Tafadhali, you have this country, wewe ni rais. Take charge. Stop listening to advisors. Kina Ndii, sijui Mutahi Ngunyi na wanasiasa wanakuhadaa na wanakuharibia. Shika polisi wenye wameua. Unaona venye watu wamefurahia, sijui kuna serial killer na nini na nini. Tunaona hatua. Ikiwa polisi ameua na kuna video, kwa nini wanakuambia usifuate polisi? Kwa nini wanakuambia loan isitajwe, wananchi wajue wanadaiwa pesa ngapi? Kwa nini hizo hatua hazitaki kuchukuliwa? Kwa hivyo my advice to the president, please You have made moves that have brought the country together. Watu walivyosherehekea when the cabinet was dissolved because you are taking steps. Hakuna mahali Generation Z wamekwambia taja wanaofadhili. Hakuna mahali Generation Z wamekwambia form a government of national, kill the opposition and bring them in power. Hayo yote hayajafanyika.
Okay.
Kwa hivyo please, Bwana Rais, kama unanisikiza, na hii ni station ya serikali, so I hope the president is listening. Please stop listening to politicians.
Asante.
Stop listening to your advisors, they are misleading you. Tafadhali sikiza vijana, tupeleke hii nchi yetu mbele.
Mheshimiwa, is it true when a politician that you are misleading the president, number one? Number two, mbona uliondoa mswada wa maandamano, mheshimiwa?
Oh, ni huyu mheshimiwa.
Sasa politicians are professionals.
Yes.
Wanasiasa pia ni professionals. Mimi kabla nikuwe mbunge nimekuwa a serious professional technocrat ambaye anaelewa maneno mingi sana, ambaye amefanya kazi katika mataifa mengi ya Afrika na pia ya Ulaya. Amefanya kazi Israeli. Kwa hivyo kukuwa mwanasiasa haisemi ya kwamba ile utaalamu ambao nimesomea katika vyuo vikuu miaka mingi, hiyo utaalamu imepotea. Hakuna. Kwa hivyo pia rais akisikiza ambao advisors, akisikiza ndugu yangu hapa ni wakili, pia mimi ambao nimechaguliwa niko na utaalamu ambao pia rais anaweza sikiza. Kwa hivyo na yangu iko balance juu iko na mambo ya utaalamu na pia inaelewa kidogo wananchi kisiasa inaundwa vipi. Juu nimeshaunda kisiasa kidogo nikafaulu. Sasa rais lazima asikize pande zote.
Ndio.
Asikize wa kereketo ambao tuko na wao hapa, wasikize Gen Z, asikize advisors, na pia asikize sisi wabunge ambao tuko na jukumu kikatiba ya kuamua maneno mazito mazito pale bungeni ambayo inahusisha nchi yetu ya Kenya ama maisha ya mbele ya nchi yetu ya Kenya.
Ndio.
Ya ukweli ni kwamba ni muhimu rais na viongozi wale wengine wakae chini wasemezane ukweli. Juu hii maneno ya ndeni, ndugu yangu, kulingana mahali mimi nakaa kama mbunge, ni shida kubwa katika taifa yetu ya Kenya. Deni tukipata 2.3 trillion ambao tunakusanya kama ushuru wa taifa yetu ya Kenya, kulipa ndeni 1.1 trillion na pia kulipa yale ambayo we call recurrent expenditure. Nchi yetu ya Kenya inaachwa bila ndururu, bila kitu, hata haiwezi lipa ndeni na ilipe the recurrent expenditure. Hiyo ndio ukweli ya maneno. Nimeangalia makaratasi, nenda rudi, nimerudia, nimeuliza maswali, nimeketi katika hizi vikao, nimetaka kujua ukweli ya maneno. Ukweli ya maneno ni kwamba taifa letu la Kenya, ile pesa ambayo inakusanywa mwaka mmoja yote ikilipa mandeni, recurrent expenditure, haiwezi timiza iishe. Kwa hivyo rais aite viongozi awaambie, jameni, hii ndio ukweli. Mimi ndio rais, lakini nchi yetu inakaa namna hii. Na ndio rais ameweka jopo kazi ya kuchunguza yale mandeni juu Wakenya wanaweza sema si ukweli. Kwa hivyo tuweke jopo kazi, tuweke wale ambao wananchi wataamini wakisema ni ukweli, watasikiza. Ndio rais akaweka mpaka President of Law Society of Kenya, hata kama amejiondoa. Kwa nini rais aweke mtu kama huyo ambaye anamchapa mchana usiku? Ni juu rais ana haja ya kuficha Wakenya ukweli. Ameambia Wakenya tuko na shida ya mandeni, Wakenya ni kama waamini. Haya, wale ambao unaamini zaidi, mmoja ni rais wa Law Society of Kenya, na wale wengine wawekwe pale wachunguze hii mambo, iwekwe wazi. Ile task force ifanye kazi na miezi 3, itoe ripoti. Na ripoti ile ambayo itatoa ni kwamba tuko na shida kubwa ya kitaifa ya mandeni. Yale ambayo serikali ya Jubilee ilifanya miaka 10, barabara zote zile tulijenga ambazo sisi tunatumia kama Wakenya na tunapenda, kama hii Express Highway na zile zingine mingi, Zote ni za madeni.
Mhm.
Na sasa imefika wakati lazima sisi tulipe yale madeni. Na pesa ile ambayo tunakusanya kama nchi haitoshi. Haitoshi pia mambo ya education. Ndugu yangu, kama unaweza nipatia dakika moja.
Asante. Mhm.
Education sector budget ni 680 billion Kenya shilling. Hiyo 680 billion Kenya shilling ikigawa katika education sector yote haitoshi. Na ni pesa mingi sana. Mashule yetu imedhoofika.
Naam.
Iko katika hali duni zaidi katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ni kumaanisha tunataka kama mara 10 ya ile 690 billion. Hiyo ni 6.9 trillion. Itatoka wapi jamani?
Mhm.